Na Beyonce.
Oh, Queen B.
How did you feel?
Yeah, ilikuwa surprise. Sasa mimi target ya kufanya ile video ilikuwa nipostiwe na, yani ilikuwa hata sio nipostiwe, hata sikuwaza.
Mm. Haukujua kama itapokelewa hivyo?
Sikuwaza. Mimi nilikuwa nataka mama yake. Niliona mama yake anapost post watu. Mama yake Beyonce.
Ah,
Nikasema huyu kama anapost watu, na nikikitimua hapa naye lazima apost.
atakuposti.
Basi nikafanya ile Yemi Alade akapost, mama yake Beyonce akapost, nikasema ah, basi hapo nishafanikisha basi.
Mhm. Ulikuja kujuaje kwamba Beyonce amepost?
Watu wakaanza kunitag, "Hey, Beyonce kakupost kwenye story, si nini, na video zingine." Ah, nikaenda nikaangalia.
Mm.
Nikasema kapost, ah, basi acha nifanye screenshot fast. Basi ndio hivyo ikawa yeah, akapost, yeah, thanks.
Wow. Hongera sana, nimeona pale umemwambia Beyonce, thank you.
Yeah, Beyonce na timu yake asanteni hivyo.
Yeah. Big step ni kitu kikubwa sana unakifanya kwa sababu uliweza kujaribu watu, yani kuwazia kwamba maybe naenda kwenye nchi ya watu nikifanya hichi kitu hakitokubalika, but you did a good thing, umejaribu na umetoka. So tunakutakia kila la heri, lakini Tanzania usikusahau.
Siwezi kusahau, ndio maana nipo hapa naangalia kwanza.
Yani you have to ufanye kinagaubaga, sijui utafanyaje bwana, make sure kunakuwa
Itabidi tukawafanye. Nasikia hapo watoto wengi wenye talent nasikia wako huko huko, jificheni huko.
uko, yes.
Sasa itabidi huko.
Alafu huko ndo si unaona hata video nyingi zinapostiwa mtandaoni ama uzione? Wengi wanaopost unaona ni wale watoto wako Uswahilini huko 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 huko.
Ndio hivyo za huko, Waswahili huko itabidi tufunge safari.
Yes, you have to do that.
Yeah.
Mimi mwenyewe nataka kujifunza. Sasa sijui lakini.
Ah, wewe kama mzungu aliweza kunifundisha wewe sema.
Mimi sijui kabisa. Napenda kucheza lakini sijui. Kwa mfano kama mimi ambaye sina idea kabisa, unaweza kunifundisha nikacheza?
Eh?
Kabisa.
Kabisa mimi nataka na technique zangu mimi natumia.
Ehe, kwa mfano sasa kwa tuseme kwa sababu hujawahi kufundisha Tanzania, unakuwa unawachaji kiasi gani? Mtoto mdogo au mtu mzima? Let's say mtu mzima.
Sasa umeona sasa ndio hapo nakwambia inawezekana kule tamaduni za kule na huku tofauti.
Mm. Mm.
Kule kulipa hivi kwenda kwenye dance class ni kawaida.
Mm. Mm.
Kulipa kwenda gym ni kawaida.
Mhm.
Unaona? Sasa ndio maana inabidi kwanza, ndio maana nimekuja hapa nakaa sana.
Mm. Unataka usome mazingira,
Nisome mazingira. Hapa kama mtoto hana hela na unamuona mimi na veti afu namuona kabisa yule mtoto ana talent itapotea lakini hela hana. Nitachaji.
utafanya bure.
Utachaji nini? Utafanya bure, unaona? Kwa hiyo inabidi nitafute balance. Labda kuna madarasa mengine nafanya. Yaani hivyo, sio umeelewa kwamba hapa ni tofauti, inahitaji muda.
Kwa hiyo inahitaji muda sana kufanya plan ya kuandaa hayo madarasa na bei za jinsi ambavyo utakuwa una.
Kuandaa madarasa na bei na watu gani, watu labda hawa watoto wenye talent kubwa unawaacha, unawafundisha bure kwa sababu ndo kama reward yao kwamba wanajituma sana.
Mhm.
Yeah.
Okay. Alafu katika kufuatilia nikasikia kwamba ulikuwa mpiga picha. Is it true?
Oh yeah, nilikuwa photographer.
Hiyo iliishia wapi?
Ah, imeishia huko juu kwa juu, nilikuwa na dance ndio mambo yote.
Kwa nini uliacha?
Kwa sababu kupiga picha nilikuwa nafanya photography na mamodo nini, na piga picha, napiga picha kwenye night clubs.
Mm.
Nikaona watu wengi wanakulalia yani. Hata kule nini nipige picha mtu hataka kulipa.
Ah, hawalipi.
Sijui hapa ikoje yani kweli.
Ni kawaida lakini ni kweli.
Nipige picha mtu hataki kulipa.
Sasa si haumpi picha zake? Haumpi.
Sasa unakaa nazo za nini sasa?
Lakini pia nako ni kuchoshana kweli.
Unaona? Mimi nika dance hapa kwanza, dance una connection na yani dance ndo passion yangu kwa nini?
Ah, kwa kuanzia mwanzo na kwanza ulijua lini kwamba hiyo ndo passion yako ya kwamba kufanya dancing it's your passion? When did you find out?
Toka zamani nacheza, nilikuwa mdogo kabisa toka niko hapa Tanzania.
Ukiwa mdogo. Mhm.
Nacheza sana, tunaenda naangalia kina Super Nyamwela, tunaenda Twanga Pepeta, cheza sana.
Mhm.
Hapo ndio ilikuwa passion yangu, unaona?
Ah, pale ndo ulipojua kwamba una passion.
Napenda ku dance dance, dance tu, dance dance na wewe dance tu. Unaona, ndio maana nienda Ulaya ukaambia bwana mtu Ulaya kila mtoto inabidi yani kuna fursa kama mtoto anapenda kitu fulani aende kafanye.
Ah,
Kama mimi naenda dance.
okay.
Kwa hivyo nikaenda dance. Yaani ilikuwa ishaandikwa hiyo dance, unaona.
Okay. Na usajili wako kwa watoto kule, usaili wako wa kuwachukua watoto wa kuwafundisha unafanya kwa namna gani? Watoto ambao
Zamani walikuwa wanakuja tu.
okay.
Wazazi wanawaleta, wanajiandikisha, mimi nawafundisha.
Mm.
Lakini sasa hivi imefika stage kwamba mimi mwenyewe naenda natafuta, nafanya challenges online. Petit Afro Challenge. Nikiona mtoto mkali hata kama anaishi nchi jirani, kule wenzetu kuna hii European Union, Schengen.
Mm.
Hakuna mbali.
Okay.
Kuna matreni yale umeme, unatoka Amsterdam unaenda Paris masaa 3 umefika.
Wanakuja.
Unafanya kazi na watoto kadhaa unarudi.
Kuna baadhi ya video nilikuwa naziona kwenye Instagram yako, watoto wanatuma video, wazazi wao wanarekodi, sijui I love you.
Yeah, challenge, yeah.
Yes. Kwa hiyo ndo unatafuta kwa design hiyo.
Kwa design hiyo. Kwa hiyo mimi nikiona let's say kwa mfano na safari labda ya kwenda, tufanye na safari ya kwenda labda Colombia.
Okay.
Na naweka Instagram, bwana, kama kuna dancer Colombia tuma video.
Nakuja.
Basi wanatuma. Sasa mimi nakuwa tayari nikienda kule, hata kama naenda vacation, najua mimi hapa lazima nitoke na video.
Unajua pa kuwatafutia wapi. Oh.
Unaona? Yeah.
Okay. Basi tumejifunza mengi.
Yeah.
Kitu gani ambacho kingine unataka kusema cha mwisho kwa Watanzania, kwa watu ambao wanakuangalia, ambao wanapenda dancing kama mimi, japokuwa sijui.
Kwa Tanzania.
But kitu gani unataka kuambia?
Watanzania, fanyeni mnachokipenda. Unaona, kwa sababu dancing kwanza kwa nianze na wazazi. Ukiona mwanao ana talent, usipuuzie. Dunia imebadilika. Shule ndio tunajua shule muhimu, aende shule, lakini plan B iko wapi? Unaona, watu siku hizi wana, sijui unaelewa, yani
Yes, kuna mtoto unaweza kumpeleka shule akasoma, lakini at the end of the day hata akaachia katikati kwa sababu sio passion yake.
akasoma, unaona? Sio passion yake. Wa concentrate kwenye talent. Alafu kwa madansa wote wa Tanzania, jitahidini muwe mna post sana kwenye Instagram, alafu jitahidini quality za video ziwe nzuri. Kwa sababu ukipost video yenye giza giza mtu aangalie. Hata ucheze vizuri mtu aangalie video giza giza ina. Yaani sasa hivi watu wana video quality content.
Ndio nataka nikuulize wewe umekuwaje mwalimu ambaye unafanya dance ambao umepata viewers wengi zaidi Instagram? Ni nini technique gani umetumia?
Content, content.
Okay.
Yeah, wanaona quality ya video.
Hicho cha kusema video za quality na quality nzuri.
Yeah, quality ya video nzuri, alafu zile moves zako zile, ndio nakwambia mimi ni choreographer. Watu wanaangalia zile video zangu kwa sababu wana uwezo wa kujifunza zile dance.
Okay.
Ukifanya mambo mengi kuruka sarakasi nini, watu waelewe.
Watu hawaelewi.
Kama wewe huwezi kuelewa, ah bwana mimi achana nayo. Lakini ukifanya dance ambayo na mimi kumbe naweza, yani dance fulani ambayo yani ni dance, sio ugomvi, sio fujo, dance. Unaona? Jaribuni kupost, post, post kwenye Instagram, social media sasa ndio kutokea, dunia imebadilika, mambo yote digital. Kwa hiyo ndio hivyo, nyie endeleeni kupost.
Mtazamaji wa Mtanzania Digital, kama ulivyosikia Petit ameongea mambo mengi kuhusiana na safari yake kuanzia alipotoka mpaka hapa. Pia amepromise kwamba atakuwa na darasa kwa Tanzania kuwafundisha kwa watoto, watu wazima, kwa vijana zaidi, amesema watoto na vijana. So tumsupport, endelea kumfuatilia. Instagram yako natumia jina gani kwa watu ambao hawakufahamu? Kwa watu ambao.
Instagram natumia hilo Petit Afro, YouTube Petit Afro, kila sehemu Petit Afro.
So make sure unamfollow, subscribe YouTube channel yake kwa ajili ya video nyingi nyingi, kwa sababu amesema ukiangalia tu mwenyewe unajifunza kutoka kwenye videos zake.
Na kama unajiona dancer, unajua, basi fanya video nitumie kwenye DM, nitaangalia.
Na mimi nitakutumia. It's okay. Sijui kwa sababu utaka huko utajikuta tu unacheka, maana yake hamna kitu utakachokuwa nakifanya.
Tuma, huwezi kujua.
Nitaenda kuangalia videos, nitatafuta rahisi rahisi kidogo, alafu nitarecord, I'll send it in your DM. So kwa leo hatuna la ziada, nakushukuru sana kwa kuendelea kuangalia Mtanzania Digital. Make sure una subscribe, tupe comment yako, nini unataka, nini hautaki, kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Naitwa Anna Partners. Till next time, bye bye. Peace.